Jezi za Simba bwana Sandaland, kwanza hongereni kwa usajili ambao mnafanya. Matumaini yako ni yapi kwa msimu ujao? Usajili vyuma vinashushwa hasa msimu huu pale Simba.
Kwanza matumaini ni makubwa, matumaini ni makubwa. Hatujawaona wachezaji, tunasoma kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo bado tunasubiri mwisho wa usajili ukifungwa, tutakuwa tumejua nani amesajiliwa, nani ameachwa. Kwa hiyo tutakuwa na maneno mazuri ya kusema baada ya kuwa wachezaji wetu wote wametambulishwa.
Jana ameshushwa MVP kutoka Ivory Coast. Tunafahamu wapo nyota ambao wametokea Ivory Coast na wanakiwasha hapa kwenye ligi ya Tanzania. Pengine maoni yako na komenti yako kuhusiana na MVP Charles ambaye ameshushwa pale katika klabu ya Simba.
Kwanza mimi nilikuwa nje ya nchi, nimerudi jana na kule nilipokuwa nilikuwa kidogo busy na shughuli, nilichelewa kuingia kwenye mitandao. Kwa hiyo sina comment yoyote ya kuweza kuweka mpaka nianze kusoma kwenye news. Na leo hii nimefika, nimealikwa kwenye launch ya Vodacom na Simba, kwa sikupata muda mzuri wa kupitia zile taarifa. Kwa hiyo siwezi kutoa comment kama ni mchezaji gani kasajiliwa kwa kuwa nilikuwa nje ya network.
Msimu ulioisha mlifanya vizuri sana kabla ya kutambulisha jezi, idea ya kibegi ilivyokuja cha jezi mpaka kinafika Mlima Kilimanjaro. Msimu huu wana Simba wategemee nini, lakini pia ubora wa jezi za Simba kutoka kwa Sandaland?
Mimi tunatambulishaje jezi, atakuja CEO wa Simba Sports kwa ajili ya kulielezea hilo, lakini kwa kuwaeleza tu washabiki wa Simba, msimu huu wategemee mambo makubwa, jezi nzuri sana, jezi zenye ubora. Kiukweli nisimalizi tu uhondo, tusubiri ni tarehe gani itakayotangazwa na management. Washabiki wa Simba tu wakae mkao wa kusubiria jezi ambazo ni bora kutoka kwa mzabuni wao, Sandaland the only one.
Kilichotokea msimu huu pengine yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea yaliathiri chochote kwenye biashara yako?
Of course mwaka huu hatukufanya vizuri sana, tumekuwa watatu, lakini tunajipanga kwa ajili ya misimu mingine unaokuja huu. Kilichotokea hakiwezi kukosa kuathiri, lazima kitakuwa kimeathiri. Yeah, ila kwa kiwango gani bado hatujafanya tathmini, lakini all the all tunarudi kivingine, na sisi lengo letu ni washabiki kwanza wa Simba wapate kilicho bora. Wapate kilicho bora, wafurahie jezi zao, jezi za msimu. Kwa hiyo na mimi kama kit supplier tumejipanga kuweza kuwavalisha washabiki wa Simba wote nchi nzima. Nakushukuru sana, asante sana.
Asante.
Asante.